Welcome katika michezo na burudani. Leo nipo na kocha Fadlu, kocha wa Msimbazi Simba. Hapa namzungumzia kocha huyu kama makocha ambao wamefanya vizuri sana katika first match. Mimi naweza nikampa kombe lake kwamba ni kocha bora katika mwezi wa kwanza wa ligi kuu la Tanzania bara. Amefanya vizuri sana mwezi wa kwanza. Yeah, kama ulivyoona mchezaji bora pia ametoka kwake kwenye timu yake ambaye namzungumzia Ahoua, Jean Charles Ahoua. Ebana, noma sana kocha huyu, mbinu zake uwanjani zimeweza kuifanya Simba ya mwaka huu ionekane bora kuliko Simba ya mwaka uliopita. Lakini kikosi chao ni cha kawaida, sio kile kipana kama kikosi kile kilichopita. So nipo na taarifa ambayo inamhusu kocha Fadlu kumzungumzia Kibu Denis. Unajua amemzungumzia nini bwana? Mimi ni Jivwenga hapa, nipo kwa ajili ya kukusimulia na kukupa taarifa za michezo na burudani kuanzia mwanzo hadi mwisho. Usiache kusubscribe, like na kucomment kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika peji hii. Ebana, noma sana, utakuwa umenisupport. Alama ya subscribe ipo chini hapo ya hii video ninayozungumza hapa. Kuna alama nyekundu hapo pembeni. Ukibonyeza hiyo kitatokea kialama fulani hivi kama cha kengele. Bonyeza nacho hicho kwa ajili ya kupata taarifa au notification zote ambazo ninaiziweka humu ndani ya Masaa Soka. Mimi nipo kwa ajili yako. Kama unavyojua, kocha Fadlu, kocha wa Msimbazi Simba. Kocha huyu ni kocha ambaye anafanya vizuri sana hasa kwenye coaching. Coaching style yake ni ya ajabu. Lakini tunajua kwamba Kibu Denis ni mchezaji ambaye amefight kutoka kuwa mkimbizi mpaka kuwa mchezaji wa ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini pia sio tu hapo, akafight mpaka kuwa mchezaji wa Simba Sport Club. Hajaishia hapo, akafight msimu uliopita mpaka value yake imepanda na kuwatetemesha kidogo wana Simba. Lakini Kibu Denis, moja ya kitu ambacho watu hawajajua, wanashabiki wengi huwa wanamdharau Kibu Denis kulingana na jinsi ambavyo sometimes anaboa. Lakini makocha wa timu zote ambazo mimi nazijua, lakini pia ukiangalia na makocha ambao wamekuja ndani ya Simba Sport Club wameweza kumchezesha Kibu Denis. Kongole sana kwa Kibu.